Ningependa tuweze kuingia kitengo cha patanisho ili tuweze kupatanisha wawili waliokosana na tuone kama wataweza kuelewana. Kwa hivyo yule ambaye ningependa tuweze kumsaidia asubuhi ya leo, sikuwa nimesoma ujumbe wake, pole, kwa sababu nilikuwa nangojea producer aanze aweze kuyaweka. Yule ambaye tunampatanisha anasema, jambo patanisho, mimi naitwa Samuel Omukaya ambaye ana miaka 50 kutoka Bunyore, Busia, na ningependa kupatanishwa na mke wangu anaitwa Grace Ahonyo ambaye ana miaka 45. Tumekuwa kwa ndoa for 30 years na tuko na watoto tano, lakini mmoja aliaga dunia. Nilikosana na bibi yangu karibu miaka 6 imeisha baada ya kutofautiana, wakati mimi nilikuwa naishi Nairobi na yeye alikuwa akiishi kule nyumbani. Maneno mengi yalitokea na tukaweza kukosana. Kwa sasa niko maeneo ya Kiserian na yeye ako kule Busia. We, miaka 6 na jamaa amekaa kwa ndoa miaka 30 years.
30 years. Mm.
Haya, wacha tumpigie simu huyu ndugu ambaye anasema aitwa nani yule?
Anaitwa Bwana Samuel.
Mm.
Mm.
Okay, kwa hivyo Bwana Samuel, tunakupigia simu kutoka Radio Jambo, tueleze yaliyotokea
Please enter your password.
ili tuone vile tutakusaidia asubuhi ya leo hapa patanisho.
Thank you.
Ni jamaa ambaye amekomaa miaka 50.
Mm.
Hiyo ni
Mzee wa kazi.
For calling. It's prayer.
Hello,
Hello.
naongea na Samuel.
Samuel Mkaya.
Samuel, habari gani?
Nzuri sana.
Nimeona ujumbe umetutumia hapa Radio Jambo.
Yeah.
Unataka kupatanishwa. Hebu tueleze tu kwa ufupi nini ilitokea.
Mimi nilikuwa nakaa upande ya Nairobi,
Uh-huh.
naye mke wangu anakaa nyumbani na watoto.
Mm.
Wakati alikuwa anakaa nyumbani kwangu anitembelea vizuri, lakini wakati kijana alikataa shule, nikamwambia amlete upandeni nitafutie kosi.
Mhm. Mm.
Sasa nikamtafutia kosi ya kuchomelea, ndio tulianza kutofautiana.
Mhm.
Sasa ikuja anaenda kwa kijana akuji kwangu, aikuja anaenda kwa kijana akuji kwangu. Sasa mimi nikamuondokea tu.
Mm.
Sasa saa hii nimekaa sana hiyo miaka yote, sasa nimeona sio vizuri. Sasa watoto wamekuwa wakubwa na kama tunawaharibia muda.
Mm.
Sasa mahitaji yake yote ameweka kwa mtoto, na mtoto hii ni miaka yake ya kujipanga.
Mm.
Sasa hawezi kujipanga sasa, kila kitu mtoto ndiye afanya.
Ngoja kidogo, huyu mtoto alipata kazi
Nilipeleka kosi ya welding, akaanza sasa kuchomelea sasa,
Ulu. Sasa kaanza akakuwa na nyumba yake, sasa anafanya kazi yake.
anafanya kazi yake sasa.
Kwa hivyo mama naye akitoka nyumbani, yeye anakuja kwa huyu mtoto, hakuji kwako.
Sasa wakati aliona mtoto anaanza kufanya kazi sasa, akapindua sana, anaanza kuja kwa mtoto sasa. Mahitaji yake yote ameweka kwa mtoto.
Oh, vile kijana
Hata wakati nyumba imeanguka, mtoto ndiye amejenga nyumba, akamchimbia kisima sana, naanga sasa akiwa na mtoto, mimi sina haja kwake sasa.
Mm. Mm. Oh, kwa hivyo sasa hivi yeye tegemeo lake ni huyu kijana ambaye anafanya kazi.
Ni huyu kijana naye miaka yake ni ya kujipanga saa hii.
Mm.
Sasa sioni kama ni mzuri hiyo.
Mm. Okay. Na unasema hii imefanyika kwa miaka 6 sasa.
Miaka hata ni zaidi ya 6, sababu tumekaa sana.
Mm. Kwa hivyo alihama kutoka kwa boma ama bado yuko kwa boma?
Boma ni saba yenye nilinunua nikaweka huko sababu kwa tunako hakuwa napendwa huko. Sasa nikanunua shamba ingine mahali huko Lambale.
Kwa hivyo yuko kwa hii shamba ama amehama?
Ako kwa hiyo shamba. Sasa juzi ndio nilipigwa simu nikaambiwa ati shamba nauza.
Mm.
Niende ni block shamba, nikamwambia kama nauza auze na atafutie watoto mahali watakaa.
Okay.
Nikamwambia mimi
Okay, mzee, unajua sikuelewi vizuri. Kwa hivyo bado yuko kwa shamba lako, hata nyumba ambayo amejenga pale, lakini unasema ni kijana amemjengea,
Ile ilijenga ya kwanza ilianguka, kijana akamjengea ingine.
akajenga kwa hiyo shamba. Okay, na wewe umekuwa ukienda nyumbani?
Sasa
Wewe umekuwa ukienda nyumbani?
wakati tulitofautiana, hata juzi nilikuwa nyumbani nikienda kwa matanga ya sister yangu,
Na alikuwa hapo?
nikawa nipitie huko niwasalimie. Kufika huko sababu nyumba sio mimi nilijenga, akafunga mlango nisiingie ndani.
Oh, kwa hivyo amekufungia kwa nyumba ambayo inafaa kuwa nyumba yako.
Sasa umejua kwetu nao nyumba yenye hujajenga huwezi ingia ndani, nyumba yao unaweza kufa. Sasa alikuwa pia mimi nitaingia, sasa akafunga nisiingie.
Oh, kwa sababu sio ulijenga, ni kijana wako alimjengea.
Sio mimi nilijenga.
Usicheke ndugu yangu, haya ni mambo hufanyika, eh? Tunakuelewa. Kwa hivyo sasa ulikuwa unataka tumpigie uone kama labda atakubali muweze kurudiana vilivyo, kwa sababu mimi sioni kama mmetengana, bado anaishi kwa shamba lako, na pia hata kama nyumba ni kijana alimjengea, lakini si wewe ndio ulijenga ile ya kwanza, na hii ni kama alifanya tu ukarabati.
Hiyo kijana imejengea sasa siwezi ingia mpaka ifanyiwe mila ndio niingie, sababu nikiingia ndani kama sijajenga.
Oh, lazima ifanyiwe mila ndio uweze kuingia.
Hata Sasa juzi nilipigiwa simu kaambiwa nauza shamba, niende ni block shamba asiuse. Nikasema sasa ninunue sababu yake na watoto, kama anataka kuuza auze na ajue mahali watoto atapeleka.
Na hii shamba nani ako na title? Iko kwa jina ya nani?
Title niliwacha huko nimwachie, sababu ni kitu napendea zamani, sasa sikuwa ajua atageuka.
Kwa hivyo shamba iko kwa jina ya nani?
Sasa juzi ndio aitwa mtoto, kuna mtoto mwenye anapenda sana, akamtuma huko akuta aindanganye ati anaenda course nimpatie kitambulisho yangu.
Nijibu kwanza.
Aende, kumbe hiyo kitambulisho ilikuwa inahitajika ndio auze shamba.
Oh, kwa hivyo shamba iko kwa jina lako
Iko kwa chini yangu.
na uliitishwa kitambulisho. Kwa hivyo unahofia hii kitambulisho ulienda kutumia kubadilisha auze shamba.
Sasa akatoa mtoto akaambia mtoto akuja nidanganya anaenda course kwa course wanataka kitambulisho.
Lakini unajua kuna si kitambulisho peke yake inatakikana. Kuna mambo mengi, kuna hata PIN number nini, hiyo yote siana.
Sasa umejua siku hizi kuna njia zingine wanapitiana za mkato.
Oh, kuna wakora ambao wanaweza msaidia hapa na pale.
Kuna wakora. Sawa, hata mimi wakati nilikuwa nanunua hiyo niliambiwa mpaka nipitie kwa survey ya serikali, lakini nikapitia kwa survey ya private.
Hata private ni hamna shida, bora amefuata utaratibu za kufuatilia pale kwa shamba.
Nikapata.
Anyway, kwa hivyo ungependa tupigie mke wako uone kama mtaweza kupatana, eh?
Wacha tumejaribu tuone kama tutawezana.
Aya, shikilia hapo kidogo, nampigia baada ya dakika kama 2 hivi, eh?
Haya.
Usikate simu tafadhali. Mzee amejieleza.
Do.
Haya ni mambo ambayo wazee huwa wanapitia sana. Unafika umri fulani bwana mlee, wewe unabaki peke yako.
No, ni kweli.
Mama anaegemea watoto ama watoto wanaegemea mama, na sasa wewe kama mzee unaachwa na upwekwe.
Anaacha na upweke.
Unasikia hata kwa nyumba naambiwa wewe hukujenga hii nyumba. Rudi Nairobi. Na unajua Nairobi pia miaka 50 haikaliki.
I say, no noma.
Hii Nairobi ukishafika 50 haikaliki.
Yes. Hey.
Haikaliki. Anyway, wacha tumpigie tusikie anasema. Karibu kupatanisha huyu mzee Samuel ambaye anasema wametofautiana na mke wake ambaye sasa hivi ni kama hatamtambui licha kwamba yeye ndiye alinunua ile shamba ambako anaishi. Anasema pia ameweza kufundisha kijana kazi, kijana akaanza kazi yake. Sasa kijana anasaidia mama na mama amegeuka, sasa tegemeo lake ni huyu kijana, na mzee ameachwa na upweke. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mama, tusema anaitwa nani?
Grace.
Mama Grace. Kwa hivyo acha tumpigie simu ili tusikie yuasemaje na tuone kama wataweza kupatana, kwa sababu hiyo ndio lengo la patanisho. Lengo la patanisho ni waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo tunamtafuta Mama Grace.
Wanadamu sielewi wanapenda nini.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Wanadamu sielewi wanapenda nini. Ukiwa chini maskini hawana shida na wewe. Ukizingirwa na madeni ndio raha ya.
Hello.
Yes.
Hey, Mama Grace, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Mm.
Na nimekupigia kwa sababu kuna ndugu fulani mmoja ametuma SMS hapa Radio Jambo akitueleza kwamba ni kama mmetofautiana na angependa labda kuombe msamaha ili muweze kurejesha mazungumzo.
Mm. Mhm.
Unanipata Mama Grace?
Ndugu mgani?
Huyu anaitwa Samuel Omukaya.
Ati?
Anaitwa Samuel Omukaya, unamfahamu?
Simujui.
Au mjui hata kidogo eh? Samuel,
Yes.
mama anasema hakujui, Mama Grace anasema hakujui.
Anasema nijue.
Yes. Amekata simu.
Do.
Kwa hivyo Bwana Samuel,
Yes.
mke wako amekata simu.
Ni sawa.
Bora unasema ni sawa ndugu yangu.
Sasa tutafanya nini? Anakuwa na kichwa ngumu, kuna walimu wake ndio namfutanga hiyo tabia. Sasa tutafanya namna gani?
Walimu wake ni akina nani hao?
Kuna ndugu mmoja mwenye tumeoa naye mahali moja huku. Sasa huyo ndugu wakati nimekuta huko kwake nikakuta kumbe ndio ilikuwa na mharibu.
Anamharibu namna gani?
Sababu wakati nimekuwa huko akaja kuniambia nitafute bibi mwingine nioe niende nimjengee nyumba huko. Nikamwambia shamba yangu ni ndogo, siwezi jenga nyumba mbili. Akasema aenda jenge tu nyumba huko uweke bibi mwingine. Aenda wanawake wa kuoa, nikamwambia mimi miaka yangu ya kuoa saa hii sina. Hiyo shamba ni ndogo sana. Shamba zilikuota, sasa hiyo utajenga nyumba mbili na watoto watajenga wapi? Sasa siku nyingine akaniomba namba yake ya simu. Nikamwambia kwa namba yake ukuangi nayo? Akaniambia nilikuwa nayo ikapotea, nikapatia namba ya simu. Sasa ikafikia kuna kitu ambacho nataka kumwambia. Sasa naona anamuuliza maswali, huyu akijibu baadaye asikilize mwenyewe, anachukua simu anawekea mimi kwa sikio. Na ndio ilikuwa naacha namba. Akamuuliza maswali akijibu, bibi akijibu, baadaye asikize mwenyewe mwenye alikuwa anataka kumpigia, anachukua simu anawekea mimi kwa sikio. Sasa nilikuwa pia sasa nilikuwa nataka nisikie vile anasema ndio nifanye nini. Sasa nikaona huyo ndio ilikuwa chance ya kutengeneza hiyo pombe.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi wewe uko tu hapa Nairobi eh?
Mimi niko hapa Kiserian, hata huyo ako hapa Kiserian.
Nani yuko Kiserian pia?
Bibi ndio ako nyumbani.
Oh, bibi yako nyumbani. Kwa hivyo wewe hauna mahali unaweza ita boma sasa hivi?
Eh?
Hakuna mahali unaweza ita boma lako sasa hivi kwa sababu mke wako amekatalia pale na amekufurusha.
Hata sio kunifurusa, ni vile nilienda tu kutembea kwenda kumataga sister yangu sana, nikasema sababu niko nyumbani hata niende niwatembelee. Na akafunga mlango na hiyo nyumba sifai kuingia sababu si kujenga. Kwa kipindi ya Waluhya nikiingia kwa nyumba si kujenga katika nikufe. Sasa mpaka tufanyie mila ndio tuingie.
Kwa hivyo
Sasa mimi wakati nilifunga mlango sasa nikaambiwa tufanye mila, nikasema sasa hiyo nafasi ya kufanya mila ni na nikarudi upande hii.
lakini shamba ni yako na hiyo boma ni yako. Nyumba ndio hukujenga.
Shamba ni yangu na boma ni yangu. Sasa wakati nirudi baadaye nikapigua nikaona mtoto amekuja, mtoto mwenye napenda sana.
Ni hiyo
Akajua tumie mtoto ndio nimpatie kitambulisho. Mtoto akakuja akanichekesha, akaniambia nataka kitambulisho aende kosi, nikamwambia kitambulisho ilipotea. Akaniambia nipeleke kwa huduma namba nichukue kitambulisho, nikamwambia sina pesa. Akaniambia atanilipia fare. Na akanilipia fare akanipeleka mpaka huduma namba nikajaza. Nikamwambia hata kama nimejaza na hii ni waiting card. Waiting card utatumia magani? Nikamwambia, akasema ataenda na waiting, akaenda na waiting card. Sasa kwenda nyumbani nikaambiwa ni shamba inauzwa. Shamba inauzwa.
Oh, yani huyu mtoto ndiye alitumwa kwako na umesema
Sababu ni mtoto sababu ni roho yangu, akajua hiyo akikuja nitampatia kitambulisho.
Oh, mtoto ambaye unampenda, kwa hivyo umesema alikuchekesha.
Akanikumbatia. Sasa nikamwambia
Haki hawa watoto wanaweza tumiwa vibaya bana. Mtoto ambaye unapenda ndiye alitumiwa, huyo ndiye alikuja akakubembeleza akakuchekesha mpaka ukatoa, ukaenda huduma namba ukatoa ID.
Nikamwambia sasa utangojea mpaka kitambulisho toka. Akasema hapana, ataenda waiting card. Nikamwambia sasa fanya hivi. Utoe photocopy nibaki na original. Alijificha hata photocopy ya kutoa, alienda nayo yote.
Do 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 do.
We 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 we.
Juzi ndiye amerudi kwa ndugu yake hapa. Nikamwambia kwani ulikuwa unataka kitambulisho mwende muuze shamba? Akasema sio kuuza shamba. Tulikuwa tunataka kuuza shamba nipeleke nilipie school fees ya course. Lakini sasa walikuwa tuna bei.
Na wewe umekuwa ukishughulikia hii familia kweli, ama hata kuangalia watoto wanasoma namna gani?
Familia sasa Familia hata mtoto mdogo huyo mtoto mwingine si nilikuwa nakaa kusaidia hao wengine, hiyo kijana mmoja anafanya kazi hapa na huyo mwingine alikuwa eh?
Ulikuwa unawalipia school fees? Ulikuwa unawalipia school fees?
Nilikuwa nimesema mchukulia pasari hapa kwa MCA mwingine wanakuanga naye hapa, alikuwa nimchukulia pasari.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nitafute mkako tena, ikishindikana itabidi tupatie wanajambo kupatia ushauri, eh?
Sawa.
Haya, shikilia hapo kidogo.
Wa
Mambo mengi ambayo huwa inatokea hapa nje. Wacha tujaribu kupigia huyu mama ambaye Grace, ambaye amekata simu.
Grace.
Please enter your password.
Ikishindikana pia itabidi tuweze kupata ushauri kutoka kwa wanajambo.
Thank you.
Wanadamu sielewi wanapenda nini.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Wanadamu sielewi wanapenda nini.
Hello, Mama Grace. Hello. Hello Grace.
Hello?
Unanipata?
Mm.
Sasa Mama Grace, huyu ndugu anasema yeye ni vile tu hajawezi kuingia kwa boma kwa sababu hakujenga hiyo nyumba, lakini anaomba kama unaweza mruhusu muweze kuongea hata kama ni mambo ya mila na muweze kurejesha mahusiano. Unasemaje Mama Grace?
Hakuna chenye nasema.
Hakuna kile unasema, eh?
Mm.
Lakini bado namtambua kama mume wako
Hapana.
au mtambui kama mume wako, eh?
Mm.
Okay, kwa hivyo yeye ajipange, eh?
Mm.
Okay. Kwa hivyo na kosa lake kuu ilikuwa ni
Makosa yake ni mengi tu.
makosa ni mengi, eh?
Mm.
Hakuwa anashughulikia familia,
Hajawahi shughulika.
hajaishughulika.
Mm.
Kwa hivyo wewe ndio umeng'ang'ana na watoto hadi sasa hivi.
Hata sasa watoto ni wakubwa, sasa hata sihitaji msaada wa mtu.
Hauhitaji msaada wa mtu, kwa sababu yeye anatuambia ati yeye ndiye amesomesha hata huyu kijana ambaye sasa hivi ni kama anakusaidia, huyu ambaye alimpeleka mpaka kosi ya welding na mambo kama hayo.
Hakuna kijana mwenye ananisaidia mimi, najisaidia mwenyewe.
Hakuna kijana ambaye anakusaidia. Na nyumba we ndio umejijengea, si ati kijana amekujengea.
Nimejijengea mwenyewe.
Ah, okay. Kwa hivyo bwana anaitwa nani? Bwana Samuel.
Yes.
Umesikia vile mkako anajieleza?
Namsikiza tu vizuri. Namsikia tu.
Amesema hata hiyo nyumba yeye ndiye amejijengea, si ati ni kijana amemjengea.
Kijana alijenga nyumba, hata wakati alikuwa anataka kujenga alikuwa ananiambia niende kunisimamie nyumba ijengwe, nikamwambia sina fare.
Anyway, kwa vile yuko kwa line, hebu mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia, kwa sababu yeye tayari amesema yeye hataki mambo yako, lakini mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Mama Skin. Mama Skin?
Anakusikiza, ongea.
Mama Yuni? Bwana Gidi.
Bwana Samuel, sema tu kile ulikuwa unataka kusema kwa sababu anakusikiza.
Nilikuwa nataka kumwambia hivi. Ile hasira nilikuwa nayo nimekuta ni watu walikuwa wanafanya tukosane na yeye. Sababu ile mambo nimeona Victoria, nimejua ni watu walikuwa hiyo kisirani. Sasa hiyo mambo mimi sina ubaya na yeye. Mimi anisamee na mimi nimemsamehe.
Okay, Mama Grace. Hello?
Hello.
Mama Grace, unasemaje? Anaomba msamaha. Huyo ni nani anakuongelesha hapo kando? Mwambie tunamsikiza. Huyo ambaye anaongea hapo kando mwambie tunamsikiza. Unajua hizi microphone zetu ni very sharp. Tunasikiza hata mtu ambaye anaongea kwa sauti ya ndogo hapo kando. Mama Grace, tufanye namna gani? Umemsamehe?
Nitafikiria.
Au utafikiria? Kwa hivyo akupatie muda, eh?
Sijafikiria bado.
Hujafikiria bado.
Mm.
Okay, lakini ni mtu ambaye mmetoka naye mbali, mmekaa kwa ndoa miaka 30.
Na yeye pia sasa yeye ni mzee miaka 50, anafaa kuwa anatulia nyumbani na familia yake, ndugu dadangu.
Miaka 30 yenye mtu hajaipeleka hata kwenu pusi peke yake, alafu ajiite ni bwana. Hiyo ilikuwa tu kama ustawi na iliisha.
Aya, hakuwahi kwenda kwenyu.
Hata umbwa peke yake hajaipeleka. Na niko na watoto hata mpaka wameoa, wengine wameoleka. Sasa hiyo ndio ndoa gani hiyo? Hapo hakuna ndoa. Hiyo ilikuwa urafiki na iliisha.
Na pia Na pia alikuacha nyumbani na yeye anaishi Nairobi.
Alafu anakuacha nyumbani anaishi Nairobi.
Kwa hivyo hiyo miaka yote
Hakuna usaidizi hiyo miaka yote unaishi peke yako. Naye anaishi, yeye anaishi na wanawake. Sasa hiyo mimi hata sitaki
Ah, hapa Nairobi alikuwa anaishi na wanawake wengine.
sana.
We,
Anaoa hata wenye wako na watoto.
hey.
Hakuna chenye amesaidia, hata watoto wangu hawajasoma. Mimi mwenyewe ndio nimeng'ang'ana, nimesomesha tu mtoto mmoja.
Bwana Samuel,
Yes.
mbona unajifanya usikii vile unaambiwa? Kumbe wewe uliacha mke nyumbani na hata si mke, kwa sababu hamko mmeoana rasmi. Wewe umekaa hapa Nairobi unaponda raha na wanawake wengine, unaoa hata wale ambao wako na watoto. Sasa umeona kimeumana, unataka kurudi nyumbani. Nairobi imekuwa mobimba.
Hiyo mambo ni mambo anatuanga na watu au mwenyewe hajawahi shuhudia hiyo mambo ya wanawake, ni kusikia tunasiana na mambo na watu.
Lakini itakuwaje kwamba unaishi Nairobi, umeacha mke nyumbani na unasema umemwoa na hujaenda hata kwao?
Ni hali
Amesema hata paka upaka paka hata paka. Sasa inakuwa ndoa namna gani? Na unaishi Nairobi, yeye anaishi kule nyumbani, yeye ndiye anang'ang'ana na watoto eh?
ya kutafuta, ni hali ya kutafuta.
Sasa unatafuta na usaidii. Ingekuwa unatafuta na unawasaidia ingeeleweka, lakini wewe unatafuta peke yako ya Nairobi eh?
Muuliza anatafutia nani?
Eh.
Tumbo yake tu. Sasa hii maisha imemshinda, ndiye anataka arudi, mimi nimlishe, siwezi.
Unasikia? Mke wako anasema sasa maisha imezidi Nairobi, unataka uende nyumbani akulishe, na umekuwa ukitafuta hapa Nairobi, umekuwa ukitafutia nani? Hilo ndio swali ambalo nauliza. Imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu hiyo.
Ndugu yangu, wewe itabidi urudi nyumbani kwa watu wenyu, mkae chini, mzungumze na uone kama huyo mke atakusamehe. Lakini kwa sasa nafikiri kwamba imegonga mwamba,
Imegonga mwamba.
imegonga. Na time yangu pia imeenda. Hebu mwambie Grace maneno ya mwisho tukimalizia, tafadhali.
Mimi namwambia hivi, najua vizuri yeye ni mke wangu, mama ya watoto yangu, na namtambua kama bibi yangu, na sina mwingine niko na yeye isipokuwa yeye. Hata nikufe ama yeye akufe, tasema tu bibi yangu amekufa, ama mimi nikufe, ni bwana yake amekufa. Sina neno lingine.
Hauna mengine. Haya. Grace. Halo Mama Grace.
Nasikia.
Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa kushika simu yetu, na labda tukupatie nafasi, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Samuel ni gani?
Hakuna jambo nitamwambia.
Hakuna chochote ambacho utamwambia, akusahau completely.
Nisahau kama matiti ya mama.
Da.
Da. Haya, asanteni sana.
Do.
We, kuna changamoto hapa.